John Moses Cheo, mwenyekiti wa chama cha UDP, ameonya kuwa Tanzania inahitaji kubadili mfumo wake wa kupata viongozi na amemshauri rais akifanya uteuzi wa viongozi wateule, akikemea vikali tabia ya uchawa kama sifa ya uteuzi serikalini. Cheo alisisitiza umuhimu wa kuzingatia taaluma katika uteuzi wa viongozi ili kuharakisha maendeleo ya nchi.
Tunashauri haya mambo mazuri mliyopata. Tatizo langu ni moja, uhusiano kati ya ilani mbalimbali ya vyama na dira ya taifa. Je, kuna kinga gani? Kuna nini ambayo chama hiki kisivuruge na kufanya mambo nje ya dira? What is the legal, safety ya hii kazi nzuri tunayoifanya? Inalindwa vipi? Au itakuwa ni maneno tutapiga, tutatengeneza vitabu, baadaye UDP ikitaka mambo inafanya inavyotaka, CUF akitaka mambo inafanya inavyotaka, rais huyu akija anakwenda huku, rais mwingine akija anakwenda kulia. What is the legal protection? Ningeshauri hilo jambo mliangalie, kama linahitaji lilindwe kisheria, basi tufanye hivyo ili kazi hii ilindwe kisheria. La pili, mimi nazungumzia wajukuu wangu katika ishu ya dira hii. Kila mara nawaambia watu kwamba serikali is a big business, na managing director wetu mkubwa kwa sasa ni rais wetu anayejitahidi kufanya kazi nzuri. Lakini je, tutaendelea na watawala ambao wanapatikana kama ma-DC kwa njia ya uchawa? Ukiwa chawa mzuri unaumauma sana, unakuwa DC. Mkoloni ADC was an anthropologist, anajua watu. Leo qualification ya kuwa DC ni kushindwa uchaguzi. Ukishindwa uchaguzi mahali, basi ngoja tukutafutie hapa, kwa sababu ulikuwa chawa mzuri. Mimi ningependa Tanzania ambayo haina uchawa, watu wasomee vyeo vyote. Kama unataka kuwa DC, tukuone umebobea katika administration pamoja na sheria, sio kwa sababu unamjua mkubwa, sio kwa sababu ni mchawa. Uchawa hiyo katika dira yenu mtaiwekaje? Lakini watu wapate qualification na waheshimu professionalism. Tumepoteza sasa. Zamani tulipokuwa tunaomba kazi, ukiona kazi ya serikali unaikimbilia kwa sababu ilikuwa permanent and pensionable service. Leo ukitaka kuwa na maisha ambayo hayana uhakika, unakimbilia kazi ya serikali. So katika miaka 25 tutaendelea hivyo, na kweli ndio maneno mazuri ambayo tunayofanya yataendeshwa na watawala wa namna hiyo. La mwisho, najua dakika zangu zimeisha. Competitive advantage. Kwa mfano kama sisi tuna competitive advantage ya kuwa na wanyama wengi, ndio maana tuna watalii. Sasa tusiuze wanyama hao. Kuna mtu naambiwa kule Dubai anatengeneza Serengeti, na jina hilo Serengeti ni brand ya Tanzania. Kwanza tungesema amepata, anatulipa kiasi gani kwa kutumia jina letu Serengeti. Hiyo ni advantage tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Je, katika dira tulionayo inaainisha advantage mbalimbali tulizo nazo kinchi na kuzilinda? This is very important. Tunakoenda, we are going to have nuclear power.
Sasa kwa nini kama sisi tuna uranium tunataka kuwauzia Warusi au nchi zingine? We should keep this, ni advantage yetu. Alafu la mwisho kabisa, kama mlivyoona, utazungumza maendeleo, lakini kama hakuna chochote mfukoni hamna maendeleo. Na ndio maana nikasema kila mmoja awe na mapesa kibao. Sasa ningeshauri katika dira yenu mambo ya kuwa too strict, ambapo mtu anataka kuleta hela yake hapa, we zikiwa milioni 10 kila mmoja yuko pale anataka kidogo kidogo, haiwezekani. Dubai haina Serengeti. Dubai ilikuwa ni jangwa. Kilichoifanya Dubai iweze kuendelea ni neno moja tu, ukiwa na hela ruksa. Ningependa Tanzania inayotumia neno ruksa lililoanziwa na mzee wetu Mzee Mwinyi, kama kuna nafasi mtu na hela leta Tanzania, tutakulinda. Sio sasa ukitaka dola 100 sasa hivi utatembea bilo 20 hujapata dola 100. Ndio hali tulionayo. Ningependa miaka 25 ambayo tunaifikiria tuwe na Tanzania huru ambayo aliye na hela ruksa leta.
Asante.